Napiga wangu huku nalia.
Monica Kodanga ni mkazi wa kijiji cha Wami Ruhindo, kata ya Dakawa, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 60 hadi 70. Amenusurika kifo baada ya kudondokewa na nyumba ya jirani yake majira ya usiku kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha wilayani Mvomero. Hii ndiyo nyumba iliyomdondokea Monica siku chache zilizopita. Kwa sasa anauguza majeraha ya mguu uliovunjika baada ya kudondokewa na kuta usiku akiwa amelala.
Mimi wakati nilikuwa nimelala, mvua ikaja. Baada ya kuja ile mvua ikapiga ukuta wa nyumba nyingine, ile nyumba ikaja kuangukia kwenye nyumba ya kwangu, ndio nikaumia.
Nyumba jirani ya wako.
Ya jirani ya mama Bwati.
Bomoka kweli kafikia kwenye
Kwenye nyumba ya kwangu ikaja kuniangukia usiku. Ile nyumba ilivyoniangukia, mvua inapiga, napiga kelele, hakuna mtu. Mtoto wangu nyumba yake ndio mbali, napiga kelele hata mtu haitiki. Nikaanza kutoa matofali yale yaliyokanda humu kwenye miguu hapa, moja moja natupa kule, moja moja natupa kule, nikafuta mguu ukaondoka. Sasa kuna mti mmoja ukaja ukalia hapa mzito, nitoe matofali, nitoe matofali. Nikasema sasa hapa nitafanyaje? Huku napiga wangu, huku nalia. Nikamtatapala ule mti, nikaunyanyua kidogo, nikaanza kufuta mguu huu mpaka kawenzie. Sasa nilipofuta ule mguu nikaanza nani niunyanyue ushuke huku niende nje, mguu ukatana. Mungu mkubwa, nikaanza mabiti na mti wamefunga mlango wa sebuleni, kama nimepitia juu juu, nikaenda kushuka kule.
Katika kijiji cha Wami Ruhindo si Monica pekee aliyeathirika na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Pia baadhi ya wakazi wa kijiji hiki wamekosa makazi baada ya nyumba zao kubomoka na wengine wakishindwa kufanya shughuli za kiuchumi kutokana na maji kujaa maeneo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Shani Amiri, natokea kijiji cha Wami Ruhindo. Rais kama atatuona atatusikia, atusaidie kutuwekea kivuko hapa, kwa sababu mashamba yote, huduma zote za kuhusu mashamba zinapatikana huko ng'ambo hilo korongo. Kwa hiyo mama kwambia hapa hatuendi shamba hii wiki ya pili, tupo nyumbani, mipunga inakufa, majani mipunga yote yanazidi, mashambani hakuna anayeenda kwa sababu maji kila mmoja anayaogopa na yanatisha.
Huduma za kijamii zipo?
Huduma za kijamii zipo, lakini kwa kijiji cha wenzetu ambao wapo huko wanazikosa kwa sababu mpaka wavuke ile korongo ndio waende huko kijiji cha Sagayo, kuna Kokoto, si kuna wapi. Kwa hiyo huduma za kijamii zinakuwa hakuna, na hospitali zote zipo huku, maduka makubwa yapo huku. Kwa hiyo huduma za kijamii kwa kifupi hakuna, zimesimama kwa sababu njia ya kupita hakuna, njia zote zimeshafungwa na maji. Mimi naitwa Mde Amiri. Kutokana na changamoto ziko kwa kijiji chetu ni kubwa, hususan swala la maji, watoto pa kwenda shule ni hakuna, watoto wanapata shida kama hivyo mnavyoona hali jinsi ilivyo, kuanzia hapa mpaka mashambani, watu wana kama wiki tatu mashambani hawajafika, hamna huduma aina yoyote. Umeona, tunaishi kupitia nini? Mashamba. Huduma kijiji cha jirani wanatoka huko kwa niaba ya kutumia nini, watoka waende wakauze bidhaa, lakini wanashindwa, hali imeshakuwa ngumu. Wanafunzi shuleni hawaendi, pa kupita hakuna, kwa sababu pia kuna wanafunzi wanasoma wanakwenda shule ya Ruhindo, lakini wanashindwa hapa wanavuka wapi? Hali ishakuwa ngumu. Kwa hiyo tunaomba kama serikali tusaidie hichi kivuko, kwa sababu hichi kivuko ni kikubwa, kina mahitaji makubwa. Wenzetu wanatoka huko, maduka makubwa huku, wanatoka huko hospitali huku, umeona, shule ni huku. Kwa hiyo kiufupi hapa ni hali mbaya. Kwa hiyo tunaomba sisi kama mama atusikia sauti ya sisi wananchi, tunaomba mama atusaidie, serikali tusaidie, huduma ziendelee kuhusu hichi kivuko.
Mimi kwa jina naitwa Haruni Mwanahemba, ni mwenyekiti wa kijiji cha Wami Ruhindo. Kusema ukweli, hii mafuriko ya mwaka huu imekuwa ya maajabu, imeleta taharuki kwa wananchi, hususan wananchi wa kijiji cha Wami Ruhindo. Tumezungukwa na mafuriko ya maji. Kama hivyo, kutoka Sagayo kuja Ruhindo imekuwa shughuli. Wanafunzi mpaka sasa hivi wamekata mawasiliano ya kwenda shule ya msingi Ruhindo. Sasa hivi takriban wiki mbili hakwenda shule. Cha kushangaza ni maji ambayo zinakuja mara kwa mara kulingana na mvua ambayo zinanyesha.